Fursa hii pia kupongeza serikali yetu kupitia Wizara ya Afya na watumishi wake. Na ndio maana hapa leo tumepita kule, tumejionea kuna vifaa vingi vizuri. Imani yangu ni magonjwa yote hapa sasa tutaweza kutibiwa, kwa sababu mpo imara, mpo mnatambua afya zetu na mpo mnatambua fikishe nini wapi ili tuweze kupata mahitaji muhimu kwa ajili ya afya ya wanachato. Leo tunatimiza mwaka mmoja tangu tuanze kutoa huduma mahali hapa. Ninakumbuka Mheshimiwa Waziri wa Afya wakati huo alikuwa mama yetu Mama Gwajima, alikuja hapa kutembelea. Tukatamani tuanze kutangaza wakati huo, lakini hawa wakatuambia kuna baadhi ya vifaa vikifika hivyo tutaanza kutangaza ili tupate wagonjwa leo, wagonjwa wengi. Sasa tunapotimiza mwaka mmoja na sisi tunamwambia Mheshimiwa Rais tunatoka kifua mbele, kwa sababu vifaa vingi sasa viko hapa, magonjwa yote sasa tunatibiwa hapa, na tuko tayari kutangaza kwamba sasa hospitali ya kanda ya Chato inatoa huduma zote kwa magonjwa yote yanayopatikana katika mwili wa binadamu. Na ndio maana tuko hapa, na ndio maana mmepita kutangaza maeneo mbalimbali kwamba wagonjwa njooni mtibiwe, wagonjwa wamekuja. Na nikawa najiuliza, hivi wagonjwa hawa tutawatibu kweli wote kwa muda wa siku 3? Wameniambia wanaweza. Kwa hiyo naomba wagonjwa msio na wasiwasi, na hata walioko majumbani waje watibiwe ndani ya siku hizi 3. Ndugu zangu, ambulance inakuja. Tumeshatengewa fedha na Mheshimiwa Rais zinazotokana na fedha za Uviko kwa ajili ya kuletewa ambulance eneo hili. Lakini pia nikupongeze mkurugenzi na mganga mkuu wa hospitali yetu ya wilaya. Ushirikiano wanaotoa ni mzuri sana. Wananchi ni hawa hawa ambao nawasema. Nikiaga dunia hapa natunzwa pale kwenye hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu hapa hatujapata huduma hiyo. Ambulance pia wametoa, namshukuru sana mkurugenzi. Huo ndio ushirikiano ambao tunasema ni mzuri kwa ajili ya kusaidia wananchi. Hata nguo za kufua mnafulia pale. Kwa ushirikiano huo naomba uendelee. Na nikushukuru sana mkurugenzi kwa hilo, lakini pale zitakapohitajika huduma zingine na pale zipo, msisite kutoa taarifa. Serikali ni hii hii moja, rais ni mmoja, lengo lake ni kuona wananchi wanapata huduma bora. Kama zinapatikana mahali pengine, basi zitumike hizo hizo, wananchi waweze kupata huduma kama ambavyo na sisi tunahitaji zipatikane.
Hospitali yetu hii ni muhimu sana. Tumetembelea, mmeona. Zamani wazee wangu hawa walikuwa wanapata shida sana. Ugonjwa mdogo tu ilikuwa akimbie Bugando, na wakati mwingine aende Seketule ama Sengerema na maeneo mengine. Lakini kutokana na ujenzi wa hospitali hii kubwa na muhimu, wananchi wote wa Chato kwa sasa hivi matibabu yote yote, hata yale korofi mtayapata hapa hapa. Kwa kweli tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Na niwaombe wazee wangu kwa sasa, na mimi nilitembelea hospitali ya wilaya wiki mbili zilizopita. Nilipotembelea hospitali ya wilaya sikukuta wagonjwa wengi kama hapo hospitali ya rufaa. Nikawa najiuliza maswali mengi. Kwa nini hospitali ya wilaya ambayo ni ya siku nyingi na iko karibu na sisi kidogo ukilinganisha na hii, lakini haina wagonjwa wengi kama hii hospitali ya rufaa? Nilikuwa sijapata majibu, lakini leo wakati tunazunguka na mgeni rasmi nimepata majibu ya haraka. Maana hapa kuna kitanda, ukifika unabonyeza ukutani, kitanda kinakuchezesha. Wao wale ile hospitali yake iko. Kwa nini hata kutembelea tu?
Hospitali ya Rufaa ya Kanda Chato ilianza kujengwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017, ikikadiriwa kuweza kuhudumia wagonjwa kati ya 700 hadi 1000 na kuwa na vitanda 800. Hospitali hii ilianza kujengwa kwa awamu ya kwanza yenye jumla ya majengo manne, nayo ni jengo la wagonjwa wanne ambalo limekamilika lenye ukubwa wa mita za mraba 2900, jengo la famasi na maabara lenye ukubwa wa mita za mraba 1810, jengo la magonjwa ya dharura lenye ukubwa wa mita za mraba 725, lakini vile vile jengo la wagonjwa wa uangalizi maalum yaani ICU lenye ukubwa wa mita za mraba 782. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Hadi sasa awamu ya kwanza imegharimu karibu takriban fedha za Tanzania shilingi bilioni 16 milioni 72,816 ikiwa imehusishwa na VAT. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa wastani hospitali ya kanda inatoa huduma za nje za magonjwa nje, ambapo hapa kuna kliniki mbalimbali za madaktari bingwa ambazo zinaendelea kutoa huduma kwa wananchi kila siku. Lakini vile vile tunazo huduma za utoaji dawa, vifaa tiba ambao ni pharmacy, huduma za maabara za kisasa kabisa ambazo wananchi kwa sasa wanapata huduma mbalimbali za maabara ambazo mwanzo walikuwa wanazipata mbali, aidha waende Geita au waende Bugando, lakini kwa sasa vipimo hivyo kutokana na vifaa vya kisasa kabisa tulivyonavyo katika hospitali yetu ya kanda ya rufaa Chato, basi wananchi wa mkoa yetu, wilaya yetu ya Chato na mikoa ya jirani, huduma hizo zinapatikana katika hospitali hii, na hiyo inasaidia sana kupunguza gharama za wananchi kwenda umbali mrefu kutafuta huduma hizo, na vile vile kupunguza ule muda ambao wangetumia katika safari, sasa wanaotumia katika kujenga nchi yao na kujikimu kimaisha. Hivyo tunazo huduma za radiology kama tulivyokutembeza, tunazo x-ray, tunazo huduma vipimo vya moyo vya kupima uchunguzi wa moyo kama echo na ECG. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tangu hospitali ya rufaa ya kanda Chato imeanza kutoa huduma, imefanikiwa kuhudumia wagonjwa wapatao 10,500.
Mimi kwa jina naitwa Shida Itira Magoma, mwenyeji wa Musoma mjini. Nilikuja jana kwa dharura tu kwa ndugu yangu huku, ila nasumbuliwa na mguu. Tatizo langu kubwa, kuna vidonda ambavyo haviponagi. Kuna miaka 19 sasa hivi nasumbuka na huo mguu. Sasa nilipofika hapa ndo wakawa wametangaza kwamba kuna madaktari bingwa, ndo kimenisukumiza kuja hapa.
Kwa majina naitwa Hussein Gwagi Lumala, kazi wa Geita. Nimesukuma kuja kupima hapa hospitali ya Chato kwa sababu imetangaza ikiwa na vipimo ambayo ni vipimo salama kwa magonjwa sugu, ambao mimi kwa binafsi nasumbuliwa na presha, nasumbuliwa na moyo pamoja na figo. Ndio maana nikahamasika kuja kupima kwa siku ya leo.